Kutokana na mambo mengi kutokea katika mitandao ya kijamii, tunaona Harmonize ameweza kuingia katika top 10 ya wasanii waliofanya vizuri mwaka 2022. Lakini pia kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji wangu, na kukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe katika upande wa comment section, lakini pia usisahau kubonyeza kengele itakayotokea hapo mbele baada ya kubonyeza kitufe chekundu. Sasa tunaenda moja kwa moja Instagram na nitakupeleka pale ambapo tunaona Makonde ameweza kucelebrate life, tunaona ameweza kufurahia. Yani kuna meneja ambao walikuwa wanamsimamia Harmonize kipindi hicho. Hapa nazungumzia Babu Tale pamoja na Sallam SK. Bila kuficha kabisa ni kwamba mameneja hawa bwana wameweza kumpa namba, yani wameweza kumpa rank Harmonize. Kwanza kabisa tunaanza kwa Sallam SK, yeye amesema kwamba katika ukurasa wake wa Instagram akaandika Tanzania Top 10 Artist, yani Tanzania wasanii bora 10 2022. Akaanza sasa kushusha mkeka wake, au sio? Kama unavyojua kabisa kwamba kuna listi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea, lakini pia hawa ni mameneja ambao wanadhani hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri. Akaanza namba 1 akamweka Diamond Platnumz, huyu ndio msanii namba 1, yani ndio aliyefanya vizuri 2022. Namba 2 akampa Zuchu ambaye pia ni msanii wake ambaye ana manage pale katika lab ya WCB. Namba 3 akampa Mbosso ambaye pia ni member wa WCB. Lakini pia namba 4 ikaenda kwa Marioo, au sio, Toto Badi. Lakini pia namba 5 akampa Rayvanny ambaye ni msanii kutoka lebo ya Next Level Music ambaye alijitoa katika lebo ya WCB. Lakini pia namba 6 akampa Jay Melody, namba 7 akampa Alikiba. Alikiba unavyojua kabisa kwamba ni msanii mkongwe lakini pia ni legend ambaye ameweza kufanya makubwa, lakini pia alikuwa katika ushindani mkubwa sana na beef kali kati yake pamoja na Diamond till now. Lakini pia namba 8 ikaenda kwa Nandy ambaye ni msanii ambaye yuko nje ya record label WCB. Lakini pia namba 9 imeenda kwa Lavalava, huyu pia ni msanii wake yuko chini ya lebo ya WCB. Alafu namba 10 akampa Harmonize ambaye ni Makonde ambaye kutokea lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, au sio? Sasa Harmonize ndio topic hapa, na tunaona watu mbalimbali wameweza kujitokeza kuzungumzia sakata hili. Mmoja kaandika kwamba Harmonize amshukuru Sallam SK kwa kumweka namba 10, au sio? Na kiukweli Harmonize ni kama amemshukuru Sallam SK kwa sababu yeye mwenyewe Harmonize ameweza kushukuru na kusema kwamba thank you Kipara, no matter what, au sio? No matter what, kwamba haijalishi chochote kile, lakini pia anashukuru kuweko namba 10, manake yeye ni Messi. Yani huyu unajua Messi ni mchezaji ambaye anatokea taifa la Argentina ambapo waliweza kushinda World Cup, lakini pia ni msanii ambaye ana tuzo za Ballon d'Or 7. Kwa hiyo yeye Harmonize anajifananisha na Messi katika muziki wa Bongo Flava. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatayo, nitasoma chapchapu. Mmoja akasema kwamba hadi Lavalava anakuwa kwenye top 10, hata kwenye top 1000 hawezi kuwepo. Umesema Messi ni Richard Mavoko bana, acha zako. Umesema no list ni according to yeye Salam, lakini kwetu sisi Harmonize tunajua tumweke wapi. Sasa naruka hapo kwa Salam, naenda kwa Babu Tale. Babu Tale akasema Harmonize aliweza kuwekwa namba 7 na Babu Tale. Babu Tale bwana, kama unavyojua naye pia alikuwa ni manager wa Harmonize, akaanza kuandika kwamba kuna listi ambayo imeweza kuzagaa katika mitandao ya kijamii na akaandika kwamba Babu Tale top 10 artist 2022. Akaweka namba 1 ni Diamond Platnumz, ambapo ni msanii wake ambaye ana manage kutoka lab ya WCB. Lakini pia namba 2 ikaenda kwa Zuchu, namba 3 ikaenda kwa Mbosso. Kama unavyojua Mbosso Khan ameenda namba 3 hapo sasa. Namba 4 tunaona imeenda kwa Nandy. Afu namba 5 akamweka Rayvanny, au sio? Yani maana yake Rayvanny sasa hivi amechukua nafasi ya 5. Alafu namba 6 ikaenda kwa Marioo. Marioo kutokea au sio? Okay fine. Namba 7 bwana akampa Makonde.
Yani sasa bwana hapo bwana Makonde naye pia akapita na upepo wake. Afu namba 8 akampa Jux, namba 9 akampa Jay Melody, afu namba 10 akamweka Lavalava. Kwa hiyo wasanii wote ambao wako katika record label ya WCB wote amewaweka hapa, na pia Salamu naye pia aliweza kuweka hapa. Sasa tunaona Harmonize akasema kwamba CR7, akaandika akaweka na mbuzi kwamba the GOAT, the greatest of all time. Lakini pia tunaona akaandika no matter what CR7 low good wish tare. Lakini pia akasema namba mnayoikopesha mtaani washaishtukia, Merry Christmas. Kwa neema ya Yesu wa Mungu Baba utuponye kila mwenye maradhi, imsimamishe na damu ya Yesu imfunike insha Allah. Sasa kwamba ni kwamba namba mnayoikopesha, yani namba mnayoikwepesha mitaani wameshaishtukia. Maanake ni kwamba yeye kama unavyojua katika intro zote za nyimbo zake anajiita kwamba Konde Boy call me number one, Konde Boy call me number one, yani niite namba moja, au sio? Sasa mnavyokopesha mtaani tayari wameshaishtukia. Sasa tunaona msema, ila ukweli useme Wasafi wanateseka sana na Harmonize. Ni basi tu kwamba ni basi tu ndo hivyo. Msema wanateseka kwa lipi sasa? Mbona Harmonize akiwaongelea mseme kama Harmonize anateseka na Wasafi? Msema yeye ni umoja wa afu moja. Mkisema hata akiwa umoja anaweza kupambana na life yake bila kuandamana wengine. Mara kila siku msema Mondi, mbona yeye hamuongelei? Mwingine anasema kwamba ukweli ni kwamba Harmonize number 1, ila wanajaribu kuficha ukweli. Mwingine anasema mbona damu ya Yesu tena, ameni inshallah, au sio? Haya. Mwingine anasema kwa nini msanii huyu ndio mwenye majibizano mitandaoni? Kwa nini Diamond, Alikiba, Rayvanny wao hawajibizani mitandaoni? Jamani hapa hamna msanii kabisa. Akacheka. Akacheka akisema kwamba hapa hamna msanii. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo akawa Mkristo sasa. Akawa Mkristo. Mwingine anasema Konde Boy namba 2 no mara wa. Mwingine anasema salamu pita huku, Babu Tale pita huku. Au sio? Mwingine akasema kwamba huyu naye amekuwa Mswahili lo, tafuta mke tu, ungekuwa naye usingeandika utumbo huu. Sasa mbona Alikiba hayupo kwenye listi zao? Yupo bwana, yupo kwa Salam, kwa Babu Tale. Nadhani itakuwa ni Salam. Lakini pia msema akamtoa Kiba kabisa huyu boya. Mwingine anasema kwamba hiyo ni listi yao, hamuwezi, au sio? Maanake hizo ni listi zao, hawawezi. Wengine wakiweka hapa wakasema waache ujinga, sasa hivi anaimba sana Harmonize Mondi tu kwa sababu alishajulikana, nyie Harmonize anajua bwana. Amesema damu ya Yesu iyofunike bla bla inshallah, wapi na wapi. Wapi na wapi bwana Makonde unazingua. Dondosha maoni yako katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.